Habari, hii ni Suitland Channel inayokuletea ufundishaji wa nguo aina zote. Kipindi kilichoisha tulijifunza kushona suruali. Tuliangalia hatua zote za kushona suruali. Tulikata, tukagundisha, tukatengeneza mifuko, tukatengeneza zip, tukatoboa mifuko ya nyuma, tukaweka belt, tukanyosha, suruali yetu ikakamilika. Sasa leo tutajifunza, tutahama tena episode, tutaenda kujifunza shati. Shati ni kidogo sana, lakini ina vipengele vingi ambavyo unatakiwa kuwa makini ili kutengeneza shati ambayo mteja akija hawezi kujua kama imeshonwa. Sasa tutaangalia kwenye shati tutaangalia cuff, tutaangalia sleeve placket, tutaangalia button stand au button placket, tutaangalia kola. Kwenye kola hapa tunazo aina nyingi, kwa hiyo tutaziangalia kadri tunavyoendelea. Sasa tutaenda kukata nguo yetu, tutaenda kukata shati yetu. Twende pamoja ili upate ujuzi huu. Usisahau subscribe, like, comment, share kwa marafiki ili na wao wapate ujuzi. Karibu. Sasa hivi ndio vitambaa vyetu vya mbele viwili, umeona? Wakati tunakata vitambaa vya mbele tumeweka hivi. Tumepanga kitambaa chetu hivi. Sasa wakati tunakuja kupanga kitambaa cha nyuma, hatutapanga hivi kwa sababu hivi ni viwili na kitambaa cha nyuma ni kimoja. Kwa hiyo tutapanga kwa kuangalia mgongo, kuangalia hapa ili tupate kitambaa kimoja ambacho kimeunganika, yani kitambaa kimoja ambacho yani 2 in 1. Kwa hiyo vitambaa vyetu vya mbele hivi hapa tutavikunja vizuri. Kisha vikunja vizuri, unaweka pembeni, unakuja unapanga kitambaa cha nyuma. Kama nilivyowaambia, mgongo lazima uwe mwanzo hapa, kitambaa ambacho kimeunganikana, kwa sababu ni kitambaa kimoja ambacho kinakuwa mara mbili na hakikati katikati. Kwa hiyo utachukua vitambaa vyako vile vya mbele hivi, utaviweka kwa juu hapo. Angalia kwa makini hapo ili usipoteze kitu. Kwa hiyo hakikisha hapa kwenye vishikizo, kwa sababu hapa ndo kwenye vishikizo, hapa panakuwa katikati. Hapa panakuwa katikati kwenye vishikizo hapa panakuwa katikati kama hivyo, namna hiyo, umeona? Kwa hiyo hapa ni muhimu pawe katikati, hapa ndio zingatia sana hapa pawe katikati, kwa sababu vishikizo vinakaa katikati. Shamaliza hapo, sasa tutaenda kuangalia hatua za kukata kitambaa cha nyuma. Ukishapanga hivyo, umeona? Kwanza kabisa utalinganisha hii slope yako hapa. Ukishalinganisha utapitiliza kidogo namna hiyo. Halafu pili kwa chini huku, angalia huku kwa chini, utaongeza inchi 3.5. Hizi 3.5 ni kwa ajili ya yoke. Yoke ni ule mlalo, yoke ni ule mlalo wa hapa juu ya bega, kwa sababu shati haiwezi kulingana kama koti. Kwa hiyo utaongeza inchi 3.5 kwa ajili ya huo mlalo wa hapo begani. Kwa hiyo utaivuta kwa chini hiki kitambaa chako cha mbele mpaka sehemu ambapo inchi 3 inaishia. Twende pamoja hapo. Hapo ndo kuna uchawi kwenye kitambaa cha nyuma. Kwa hiyo uchawi wetu ni huu hapa. Kwa hiyo ukishavuta kwa chini mpaka sehemu ya inchi 3.5 ilipoishia, utakuja hapa utatengeneza shingo la nyuma. Twende pamoja. Umeona? Utashika hapa kwa juu, utalinganisha mpaka hii sehemu. Huo mlalo wetu, hii inaitwa yoke kwa Kiingereza, kwa Kiswahili siwezi kujua kwa sababu sisi tumesomea sana Uingereza. Usicheke, ndio hivyo. Kwa hiyo tunaendelea hapo. Unatengeneza huu mlalo wako hapa ambao unaitwa yoke. Ukishatengeneza mlalo wako hapa, unaona kabisa shati yako imelala vizuri kabisa. Unachotakiwa kufanya, unachukua mkasi wako. Nishaelezea mkasi lazima uwe mkali ili utengeneze hizi engo vizuri. Kwa hiyo unatengeneza shingo la nyuma namna hii, design hii, alafu na hapa unalinganisha hivyo hivyo. Kwa hiyo utapima bega lako. Bega lako ni inchi 18. Je, lipo?
Unaiona kabisa inchi 18 ipo na ya kushonea ipo, 9 ipo na ya kushonea ipo. Utatengeneza kwapa lako sasa vizuri. Sasa kwenye kwapa hapa pia inatakiwa uwe makini. Kwapa la mbele inatakiwa liwe dogo, la nyuma linatakiwa liwe kubwa. Kwa sababu gani? Watu wote hapa mbele wameingia kwa ndani kidogo, lakini kwa nyuma kuna wana kama wametanuka kidogo kwa nyuma. Kwa hiyo kwa nyuma pia lazima usilinganishe hapa, una kama inchi moja hivi unaiacha hapa. Kwa hiyo utakuja utatengeneza kwapa lako la nyuma design hii. Ukishatengeneza kwapa lako la nyuma design hiyo, basi vitambaa vya nyuma vinakuwa vimeisha. Yaani unachofanya sasa hivi ni kulinganisha tu kwenye vitambaa vyako vya mbele. Yaani ni rahisi sana kama umenifuatilia vizuri hapo. Lakini pia ni ngumu sana kama utaamua kuignore hiki ninachokueleza. Yaani kwenye shati cutting huwa ni vitambaa vya mbele alafu vitambaa vya mbele, vitambaa vya nyuma vinafuata vitambaa vya mbele. Shida ya vitambaa vya nyuma inakuja hapa kwenye kola. Umeona ambapo nilikuwa nimefanya. Hii ni vitambaa vyetu vya mbele, hapa ni kola, hii ni bega, hapa ni kola. Ule mlalo wa inchi 2 ndio huo hapa ambao tunasema mtu hajanyoka, yani mtu Sasa baada ya kukata vitambaa vyetu vya nyuma hapa, tutaweka mkasi wetu, alafu tutapima urefu wetu upo kutoka hapa mpaka hapa. Yes, urefu upo na kushonea na nini upo. Kwa hiyo hapa tuna kitu kinaitwa chest pocket au breast pocket ambacho unakitengenezea mazingira hapa. Hapa ukishamaliza hapa, sasa shati za sasa hivi huwa hazina mifuko, lakini kama mteja wako ametaka mfuko, kutoka hapa mpaka hapa utaweka hapa alama, utaweka inchi 4 na inchi kutoka hapa kwenye bracket mpaka hapa utaweka inchi 3. Mfuko utaanzia hapa, kwa hiyo mfuko wetu utakuwa ni inchi 4.5 hapa. Tayari kabisa utatengeneza, je, ni round pocket au safari pocket au ni nini, vyovyote vile, lakini utatengeneza kitu kizuri ambacho mteja wako atakuwa anakusifia kila akivaa shati yake. Kwa hiyo hapa utatengeneza either ni round au ni square au nini, vyovyote vile mteja wako anapotaka. Lakini mimi mara nyingi huwa napendelea kutengeneza mfuko wa round. Unajua kutengeneza round huwa inaleta uhai fulani, yani inaleta, yani inatazamika vizuri. Umeona? Kwa hiyo kama shati yako unaiwekea mfuko, hii ndio sehemu ambayo unatakiwa mfuko ukae namna hiyo. Lakini kama shati za sasa hivi hatuweki mfuko kwa sababu vijana walio wengi haweki kalamu kalamu hapa nini. Zamani kuna kabila moja kule ni watani zangu wale Wajita wale, unakuta ameweka kalamu yake hapa nini, ametembea nini, au wale ndugu zangu wa Bukoba akina Shomile ameweka. Sasa tunaendelea. Sasa tutaweka alama yetu hapo na hapo tutaweka alama na hapo, alafu tutaendelea kukata shati yetu kama kawaida. Tukishamaliza kukata vitambaa vya mbele, tukakata vya nyuma. Sasa kinachofuata ni kukata mkono. Mkono wa shati, sio mkono wa mkunule, hapana, mkono wa shati. Sasa naomba uwe makini namna kukunja unapokata mkono wa shati. Utakunja kitambaa chako kama ulivyokunja mwanzo wakati unakata vitambaa vya mbele. Utakunja tena, yani utakunja mara 4 kwa sababu huu mkono unakatwa mara 4, lakini sehemu unayokata ni sehemu moja tu, sio kama mkono wa koti ambao unakata vipande vinne. Hapana, hapa tunakata vipande viwili, lakini unahakikisha mikono miwili. Twende pamoja. Sasa utakunja tena namna hii katika mstatili kama huu. Ukishamaliza kukunja hivi, Utaangalia mkono ana 25. Mkono huu mwamba ana 25. Sasa utaangalia afu hapa juu kwenye urefu ana 25. Sasa 25 kwenye mkono urefu wake hatuongezi. Utapiga mstari wako kama hivi. Umeona? Sasa hapa ndio unatakiwa kuwa makini zaidi hapo kwenye mkono. Unatakiwa kuwa makini zaidi kwenye mkono. Ukishapiga mstari wako huu, utapima bega. Bega ana 18. Utagawa kwa mbili kama kawaida. 18 9, alafu utaongeza inchi 1.5. 9 hii hapa, alafu utaongeza inchi 1.5 hii hapa mpaka mwisho hapo. Sawa? Lakini kama kitambaa chako kinakutosha, unaweza kuongeza nyingi huko. Halafu utaangalia kutoka hapa mpaka hapo ni ngapi, utapata 10.5. 10.5 utaigawa kwa mbili hapa, utapata hiyo 5.25. Sasa umeona tumepima bega tukaongeza 1.5, alafu hii tuliongeza 1.5 ukijumuisha na hii ya bega tukapata 10.5. Alafu 10.5 tukaigawa kwa mbili tukapata 5.25, tukaweka alama yetu hapo. Twende pamoja hapo, tusije tukapotea. Sasa urefu ana 25. Sasa unatoa zile inchi 2 za kafu. Utatoa inchi 2 za kafu. Kafu utaiona ni nini kadri tunavyoendelea. Halafu utaongeza nusu kwa ajili ya kushonea. Kwa hiyo umetoa zile inchi 2 za kafu, unazitoa nje ya vipimo kwa sababu utakuja kuweka kafu kwa chini kwenye mkono. Alafu utaongeza nusu kwa ajili ya kuwekea ile kafu. Nafikiri tuko pamoja. Kwa hiyo 25 itakuwa 25.5. Utaweka alama yako hapo. Ukishamaliza kuweka alama yako hapo, utashuka inchi 4.5 hapa mwisho. Hapa inchi 4.5. Halafu ukishashuka inchi 4.5, utapima kwenye paja la mkono hapa ana 15. Utaigawa kwa mbili, 15 hii hapa, alafu utaongeza inchi 1 hii hapa. Alafu kwenye kafu hapa chini na 9.5. Kwa hiyo utaiweka 9.5 hii hapo, utaigawa kwa mbili inamaanisha, alafu utaongeza inchi 1.5. Sawa? Ukishamaliza sasa hapo, hapa tunakata mkono. Utapiga mstari wako hapa. Ukishapiga mstari wako hapa, tutashepu kwa paletu. Kwa hiyo hapa tutaingia kidogo, alafu hapa tutatoka. Unachukua ile rula yako ya shape utaiweka hapo kwenye alama zako za vipimo mpaka mwisho hapo. Ukishamaliza, huu ndo mikono yetu miwili ambayo tunakuwa tumekata. Umeona ambapo tulienda hatua kwa hatua. Kwa hiyo tutakata sasa mikono yetu, tutakata vizuri, lazima ushape vizuri. Tutaweka alama hapo.
Sasa tukishamaliza kukata hapo mikono yetu, tutakuja kushape mikono. Tunakata sehemu ya bracket, tutakata sehemu ya bracket, tutakata sehemu ya kwapa. Sasa kama nilivyowaambia kwenye vitambaa vya mbele, kuna sehemu tuliingia ndani kidogo. Kwa hiyo hata kwenye mkono inabidi tuingie ndani kidogo. Kwa hiyo utachukua vipande viwili hivi, kwa sababu tunaona hapa na hapa, utachukua vipande viwili utaviingiza ndani kama ambavyo tuliingiza pale kwenye vitambaa vya mbele, kama uliona. Kama hujaangalia, nenda kaangalie vizuri uone ninachokimaanisha hapa. Hapa pia utaingia ndani hapa. Kumbuka, kata vipande viwili tu, usije ukakata vyote. Kata vipande viwili tu hivi, sawa. Sasa usije ukakata vipande vyote hivi, unakuwa umefanya zero. Unaona? Kwa hiyo ukishamaliza hapa, hapa ndo mbele. Sasa ile curve, ile sleeve bracket inakaa kwa pembeni, kwa nyuma huku. Kwa hiyo hapa ni mbele, utageuza hivi. Sio kama tunaelewana hapo. Naomba nirudie hapo. Baada ya kukata hapa, hapa ni kwenye kwapa, ina maana hapa ni mbele, sehemu ambapo kuna nyama zile za kwapa. Nilikwambia kwa nyuma mtu ameingia, kwa mbele mtu hana nyama. Kwa hiyo hapa tunapunguza hizi sehemu. Ukishamaliza kukata hapa, utageuza ili utengeneze zile bracket za kwenye mkono. Sasa ukishamaliza kugeuza hapa, hapa pia utaangalia katikati ni wapi hapa. Hapa ni inchi 6, inchi 3. Unaweka alama, unatengeneza inchi 4.5 hapa, unaweka alama. Kwa hiyo hapa utakata. Lakini unapokata angalia kuna vipande vinne, 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo utakata viwili tu vya mwanzo, usikate vya chini, vile vya mwanzo huko. Utakata pia katika mfumo ule, katika mfumo huu. Umeona? Utakata hivyo. Sehemu hiyo tutaweka zile brackets za kwenye mkono. Ambayo kwenye brackets za kwenye mkono tuna bracket ya chini na bracket ya juu, zote tutaziona. Na huu ndo unakuwa mkono wetu. Tumekamilisha kukata. Tutaweka alama ili ujue ndani na nje ni wapi. Tutaenda hapo. Halafu tutakuja tutaandaa vifaa ambavyo tutavitumia kwenye kukata.